Tunajua kwamba Simba wako kwenye hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, level ambayo ni kubwa, lakini level ambayo nafikiri kama kuna msimu Simba aliwahi kujiandaa vizuri kwa ajili ya hatua hii, basi safari hii, baada ya kuwa ameanzisha kitu kinaitwa Simba Super Cup ambayo imewapa experience versus timu ambazo zinacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wameondoka wakiwa na testi ya namna gani msimu huu unaweza ukawaendea ya mabingwa barani Afrika. Mechi na AS Vita inaweza ikawa ngumu kama zilivyo mechi nyingine, kwa sababu malengo yao wote ni mamoja. Wako kwenye makundi, lakini akili zao kila mmoja anafikiria kuvuka pale kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo nafikiri mwalimu licha ya ugeni wake, lakini ameendelea kuyasisitiza, na hasa baada ya kupata nafasi ya kuangalia mechi za Simba dhidi ya El Hilal, mechi ya Simba dhidi ya TP Mazembe, na akapata bahati akacheza mechi mbili za ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji pamoja na Azam FC. Kwa hiyo mechi hizi zote zitakuwa zimemsaidia kuona ni wapi pa kuanzia kwenye mechi ngumu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya mbinu, lakini pamoja na ufundi mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo technically Simba kesho watacheza akiwa wanajielewa hapo walipo leo Kongo wako kwenye uwezo gani, kuanzia kwenye defense, midfield pamoja na attacking force yao ikoje, na pattern wise ni nani anaweza akacheza na nani kukaa na matokeo chanya, wako aggressive kiwango gani na ni wapi wako dhaifu. Kwa hiyo nafikiri mechi ya kesho inaweza ikawa ngumu pia kwa AS Vita kutokana na kusikia Simba alifanya maandalizi ya mtindo huu au kiwango hicho. Kwa kubwa kwa Simba nafikiri ni kuzingatia maelekezo zaidi ya mwalimu akiwa anatoka nje ya bench, na yale ambayo yatakuwa yanahusiana sana na kile ambacho mwalimu amewaelekeza kwenye mazoezi ya siku mbili tatu hizi mara baada ya kumaliza mechi za ligi pamoja na Simba Super Cup. Kwa kikubwa ni kupata instructions, lakini pale itakapobidi wachezaji mmoja mmoja kuonyesha uwezo wao wakicheza na timu ambayo ni ngumu, kongwe, lakini yenye record ya kufika juu zaidi kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanatoka kucheza wakijua wanacheza na timu ambayo ina viwango vya juu, wanacheza na timu yenye experience kubwa, lakini wanacheza na timu ambayo kwa namna moja ama nyingine inawafahamu Simba. Kwa hiyo kwa kufahamiana kule kutakuwa na faida kwa upande wa AS Vita na watakuwa na faida pia kwa upande wa Simba kwa kuwafahamu AS Vita ambao mwalimu wao pia ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa na soka la Tanzania. Florent Ibenge.